Oh yes, MC Chard hapa. E bana, nimewauliza mabaharia ungefanya nini ikiwa umepiga goti kwa ajili ya kumvalisha mpenzi wako pete katika eneo ambalo ni la public, eneo la wazi, na binti akasema no, na amesema no wakati wewe tayari umepiga magoti chini na ameondoka. Utafanya nini? Ndio swali ambalo nimewauliza mabaharia. Twende tumsikilize wa kwanza kwenye line. Okay, nipo na Silva hapa kwenye line. E bana Silva, umeiona hiyo challenge. Ingekuwa ni wewe yani kwenye mazingira kama hayo public nini, umepiga goti alafu mtoto anasema no, anaondoka. Wewe unafanyaje yani kitu cha kwanza?
Situation kama hiyo hiyo kwanza lazima uwe depressed sana, alafu kwa sababu kitu chenyewe kimekuja ghafla bila kukitegemea.
Eh, eh,
Kwa hiyo hakika yani hata nguvu za mwili zote zitakuwa zimekata. Lakini pia kwa sababu ni public, watu wengi wamekuwa kuzunguka na wewe ushaona kabisa huyu mtu hana tena nia njema na mimi.
eh, eh.
Sasa lazima utanyanyuka, utaanza kuzunguka. Kama mimi nazunguka hapo, naangalia mmoja baada ya mwingine. Sasa kuna yule ambaye atakuwa anasema, ah, jamani kaka mzuri hivi jamani, dada anamkatalia hiyo, atakuwa yule tena anakuonea huruma, ajiziba midomo nini.
Eh, eh.
Basi pale pale na mimi nafanya selection nyingine pale. Kuona mwingine wote mbele yangu, naenda napiga goti mzee, naona huruma, atapokea mzigo huo.
Eh. Ah, eh bwana. Eh bwana, nimeipenda sana option yako. Ah, eh bwana.
Eh, eh,
Kwa hiyo uchukue hata round yani anavyoondoka wewe unasimama alafu unaenda kufanya selection nyingine.
yaani hapo nafanya selection nyingine kaka, kwa sababu hapo kama kaondoka mbele za watu hivyo, nafikiri sasa hata mpenda hata nikienda kumpizi vipi, nafikiri atarudi tena, maana hana nia.
Yeah, yeah man. Yeah man. Ah.
Kama angekuwa na nia tungemaliza, maana hata madeni ikienda atataka vile vile, yani tupotezeane muda, alafu mwisho wa siku yeye hayuko tayari.
Ah, eh bwana, asante sana, asante sana kwa jibu lako, asante kwa kushiriki na sisi mzee baba.
Haina noma kaka.
Hapo hapo. Huyo ni Silva, mshikaji wangu huyu, na yeye ametoa jibu lake. Wewe unaonaje? Lakini sikuishia hapo, pia nimemcheki mwanangu mwingine na mazungumzo yalikuwa kama hivi. Alright, nipo na Saneli na naye pia ana cha kwake ambacho angekifanya kama ingetokea namna hii. E bana Saneli, umeona hiyo picha. Tukio ndo kama hivyo, yani umepiga goti unataka kumvisha mtoto pete alafu anasema no, anaondoka mbele ya public kama vile. Wewe kitu cha kwanza ungefanya nini yani?
Okay, nakushukuru kwanza MC Chard kwa hilo.
Yeah man.
Kwa upande wangu nadhani kwanza nitalichukua ni jambo la kawaida, ndio litakuwa labda la kupendehesha au la nini.
Mm,
Kama mwanamume lazima ni pige moyo konde, nitasimama, nitachukua pete yangu, nitaikunja vizuri, nitamshukuru Mungu kwa sababu you never know ni kitu gani, kwa nini mpaka kaamua hivyo.
mm,
Inawezekana tayari kuna sehemu ameshaengejiwa au tayari kuna sehemu nyingine anataka kuwa committed kule. Chochote kinaweza kikatokea, kiwe positive au negative. Kwa hiyo mimi kama mimi nitasimama, nitamshukuru Mungu kwa kilichotokea, nitakunja pete yangu, nitaikunja vizuri na kuweka mfukoni na kuendelea na maisha mengine.
mm,
Nitapambana kwa kweli, nitapambana na maisha na sitokaa kudiriki au kwa chochote.
mm,
Nitaacha kwanza hata aone na mafanikio ambayo ninayopitia, ninayoendea, ili ajue kwamba nilikuwa na umuhimu gani kwake au nilikuwa na vipi.
mm,
Lakini kiukweli kama mwanaume, of course itakudistract kidogo, itakudistract kidogo, lakini at the end of the day you have to accept it kwa kila kitu, kwa sababu kila kitu kina positive na negative side.
mm.
Kwa hiyo huwezi kulazimisha kwenye swala kama hilo. Utasimama, utajipiga konde, then utasonga mbele. Kuanguka si ujinga, cha msingi ni kusimama na kutembea zaidi.
Ah, e bana eh. Asante sana kwa mtazamo wako na tunakushukuru sana kwa kushiriki na sisi.
Asante sana Richard.
Hapo hapo.
Haya.
Alright. Huyo ni Saneli na yule wa kwanza ambaye ulimsikiliza ni Silver Dict. Na hiyo ndio mitazamo yao wao, kitu gani ambacho wangekifanya kama tukio kama hilo lingewatokea. Wewe baharia ambaye unaisikiliza hii na ambaye umepitia nilichokiuliza hapa awali. Wewe ungefanya nini? Naomba uniambie kwenye comments hapa ni nini ambacho wewe ungekifanya kama tukio kama hili lingekuwa linakutokea. Naitwa MC Chard, tukutane tena wakati mwingine. Asante sana kwa kunisikiliza.